Fitness Showtime. Na pambano ambalo kusema kweli ni mara yako ya kwanza kucheza fight nje ya Tanzania.
Ni kweli pambano likopo ni gumu, kilikuwa ni nyepesi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa najiandaa vizuri na kule nilipata mapokezi mazuri ya kujiandaa pia, ndio maana nimeweza kufanikisha vizuri kuweza kupata ushindi mapema zaidi.
Na ili baada ya fight mbona ulichelewa kurudi nyumbani Tanzania? Kwa sababu kwa kawaida tunavyoelewa mabondia wanapoenda kucheza nje ya Tanzania, wanapomaliza shughuli iliyowapeleka huko wanawahi kurudi, lakini wewe ulichelewa kurudi Tanzania kiasi kwamba watu tulikuwa tusubiri kwa hamu, kinyume ilikuja tofauti na ilivyokuwa.
Ni kweli nilichelewa kurudi kwa sababu hata kuondoka huko mimi nilikaa kule, nilikaa kambi zaidi ya mwezi mmoja. Sasa kwa likopo mambo ya huko huko, afu na kule nilifikia kwenye timu ya watu, kwa kuna mikakati yao wenyewe binafsi, kwa hiyo inabidi nikaitekeleza vizuri ndo nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa sababu kwamba nipigane afu nirudi fasa nyumbani, ilikuwa kidogo vigumu. Lakini namshukuru nimerudi salama fresh.
Basi tulijua labda umehamia Dubai.
Inshallah Mungu akipenda yeye kaa hivyo.
Umekimbia Tanzania. Inaweza ikakaa hivyo. Unakimbia nyumbani, unawakimbia mabondia.
Sio kweli, nyumbani bado nyumbani tu, mimi bado.
Sasa ni unaondoka hapa, ndio kuna challenge bana. Umeona maana kule tunaenda kutafuta, tunarudi hapa maskani. Sasa unapokimbia hapa, game yako inakupenda hapa, inakuhitaji wewe, au sio?
Kweli ni kweli. Mimi siwezi kuondoka nyumbani, nyumbani nitazidi kupigana tu, hata nikiwa kule lazima nitapigana kwetu.
Vizuri sana. Vipi, mpango gani kwa hapa nyumbani sasa hivi? Nini kinaendelea baada ya hii fight?
Hii fight iliyofika hapa next, bado soon tu tutapata game nyingine tutacheza inshallah. Kwa naambia mashabiki wangu waweze kukaa mkao wa kula, waweze kujichanga changa, si unajua waweze kujitafuta tafuta, imadi karibuni tu hapo tunarudi ulingoni tena kama kawaida.
Lakini kumbuka hapa kuna wengine wengi wanakudai, kuna Ronald Jafet anakuhitaji, umeona bado anakutaka, kuna wakina Nasibu Ramadhani, umeona maana vipi, una mpango gani nao?
Hao mimi yote safi, kwa sababu mimi kazi yangu kupigana. Yaani mimi ngumi ndo maisha yangu, ushaona? Ngumi ndo maisha yangu, na siwezi kusema mimi na mtu fulani namtaka au mtu fulani simtaki, ushaona? Akitokea promoter akiandaa fight mimi nacheza. Mapromota hapo kibao sasa hivi Tanzania, kama hivyo ametokea sasa hivi mapromota Tosh Chicago, kuna Peak Time Promotion, kuna Azam TV, kuna Mo Box Promotion, kuna Global Box Promotion, kuna Puff Promotion. Mapromota kibao sasa hivi wameingia Tanzania hapa, wapenzi wa ngumi. Waandae mechi, mimi nacheza na bondia yoyote tu. Mwenye vigezo wa kucheza na mimi nacheza naye, lakini siwezi kumtaja boxer yoyote na wala siwezi kumuogopa boxer yoyote yani. So Nashukuru.
Hongera. Kazi
bila kuchoka.
Mzigo umefika.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.